Mwanamuziki wa Bongo Flava Gigi Money amemjia juu Mange Kimambi, na hii ni kutokana na sakata la uhimizaji wa no reform no election. Gigi Money ambaye anaamini Tanzania ni nchi ya amani, basi inaharibiwa na baadhi ya watu wachache ambao hawajitambui. Gigi Money pia aliongeza kwamba Mange Kimambi ambaye amezoea kusema maisha ya watu, inawezekanaje leo hii yeye ndo awe mstari wa mbele kwa kumsema rais wa nchi? Akiwa na ghadhabu, Gigi Money ameachia ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwenye Insta story aliachia ujumbe wake ambao ulikuwa unasomeka kama hivi: Huyu anayegeuza maumivu na aibu za watu kuwa content ndio mumuite mwanaharakati? Kweli ameweza kuwapumbaza. Kama kweli anapenda haki, mbona app yake anaonea wanyonge, matajiri anawaacha? Anatuweka akina sisi ambao hatuna uwezo, matajiri anawa blackmail, wakishampa hela anawatoa. Aliwahi kumweka mkuu mmoja hivi wa benki baada ya kumjambisha, kisha akamtoa baada ya muda. Kilichotokea hatujui. Aliweka pia video ya waziri mmoja, baada ya muda akaitoa. Ila Gigi sina cha kumpa, amenipa utupu wangu bila kujali nina mtoto wala kesho. Hadi mama mzazi wa star mtu mzima kamweka na kumdhalilisha faragha. Kaka yetu profesa alikuwa mgonjwa anapigania uhai. In the name of content hakumhurumia yeye wala familia yake. Akamposti akiwa wodini na mipira na kusema hana muda mrefu wa kuishi, kama vile yeye ni Mungu. Huyu ana utu huyu, mbona naye mnafiki tu? Hata hiyo serikali na mashaka, kuna sehemu hawakukubali ushetani wake wa app, ndio maana akawageuka. Huyu akipuuzwa atapanda watu kichwani. Usisubiri mpaka jina lako, picha yako au mzazi wako idhalilishwe. Amkeni, mie hata nibaki mwenyewe nitasimama kusema ukweli. Mange ni bully na mnyama anayetugawa ili atuendeshe kwa maslahi yake, sio nchi. Gigi Money alimaliza kwa kusema hivyo. Hii ni Big Safari TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.